Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Naam, huenda Rais William Ruto akafanya handshake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na habari ambazo zimeweza ama tumeweza kuzipata kwa sasa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Rais William Ruto analenga kufanya handshake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba Uhuru anajiunga na muungano wa Kenya Kwanza na kuhakikisha kwamba Ruto anafanya kazi ipasavyo bila upinzani wowote. Ina maana kwamba endapo Rais Uhuru Kenyatta ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, ina maana kwamba wataweza kufanya kazi pamoja na Rais William Ruto, na ina maana kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hatakuwa na usemi wowote ule wa kuweza kupiga vita au utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na inasemekana kwamba handshake ambayo inapangwa kufanywa, handshake hiyo itaweza kuunganishwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye ataweza kuunganisha Rais Uhuru Kenyatta na rais ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Samoei Ruto. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Ikumbukwe kwamba Uhuru ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Jubilee na ambaye pia ni mwanzilishi wa muungano wa Jubilee, alikuwa anafanya kazi na muungano wa Azimio la Umoja, na kumekuwepo na malumbano kwamba huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kujiunga na muungano wake ama chama chake cha Jubilee na kuweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili kwamba Ruto anapanga kufanya handshake na Rais William ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na achia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.